Moja ya foleni ndefu zaidi katika mji mkuu wa Sri Lanka, Colombo, ni ya maelfu ya watu wanaopanga foleni nje ya ofisi ya uhamiaji kutafuta hati za kusafiria ili kuepuka mzozo wa kiuchumi nchini humo. Kila siku takriban watu 3,000 huwasilisha karatasi zao pamoja na rupia 15,000, ikiwa ni takriban dola 42, ili kupata hati za kusafiri. Ofisi inafanya kazi saa 24 kwa siku, siku 6 kwa wiki ili kujaribu kukabiliana na mahitaji ya kila mtu.
ඊට පස්සේ මට හිතුණා රට යන්න ඕන කියලා. මොකද මෙහෙ සිටුේෂන් එකත් එක්ක දැන් ඉන්න බෑ අමාරුයි.
Nilihisi nahitaji kwenda nje ya nchi kwa sababu hali ya hapa ni ngumu kuishi. Bei ya kila kitu iko juu, hakuna mafuta, hakuna mshahara.
මනුස්සයාට ඇත්තටම ජීවත් වෙන්න අමාරුයි.
Kwa hiyo nilifikiri lazima niende.
ඉන්ධන නෑ, තෙල් නෑ, සැලරි නැහැ. ඒ නිසා ඇත්තටම මම යන්න ඕන කියලා හිතුවා.
Baadhi ya wale wanaosubiri kwenye foleni hukosa kupata chakula na maji kwa hofu iwapo wataondoka watapoteza nafasi yao katika foleni hizo. Samantha ni mpishi na amepata ofa kutoka kwa hoteli moja huko Cyprus na amekuwa kwenye foleni kwa saa 18.
Coming today passport renew.
Nilikuja hapa leo ili kupata pasipoti mpya.
Now 9 hour is 10 hour here.
Nimesubiri kwa saa 9 hadi 10 hapa.
Very big problem, no food, nothing, no sleeping.
Watu wapo wengi. Hakuna chakula wala hakuna kulala. Mimi sijui kama nitapata pasipoti yangu leo.
We don't know today passport maybe no.
Ni tatizo kubwa sana.
Very big problem.
Waombaji wengi wa pasipoti husafiri umbali mrefu kutoka vijijini. Wengine ni wanafunzi wanaoacha elimu yao.
I come to today morning 8 o'clock. I won't take passport because too many people, you see. Too many people.
Nimefika hapo mwendo wa saa 2 asubuhi kuchukua pasipoti yangu.
Still I can't. You have to stay all night and tomorrow morning.
Unatakiwa kukaa usiku kucha mpaka kesho yake asubuhi. Ndiyo, ni lazima nisubiri hadi kesho asubuhi, lakini sijui iwapo nitakaa saa 8, saa 10 au saa 2, ikiwa naweza kupata pasipoti kesho.
Yes, I have to wait tomorrow morning, but I don't know tomorrow morning 8 o'clock or 10 o'clock or 2 o'clock. I don't know I can take passport tomorrow.
Kwa sababu sipati kazi nzuri, ni vigumu sana kuishi hapa.
Because I can't find very nice job and too
Ndio sababu nataka kwenda nje, nataka mshahara mzuri.
because I want to go, I want to take nice salary.
Siku ya Jumatano, Ranil Wickremesinghe alichaguliwa kuwa rais ajaye wa Sri Lanka, akichukua hatamu kutoka kwa Gotabaya Rajapaksa ambaye aliikimbia nchi hiyo na kujiuzulu baada ya maandamano ya kumtaka kuondoka. Colombo pia iko katika mazungumzo na shirika la fedha la kimataifa kwa ajili ya kuokoa uchumi wa nchi hiyo, lakini Wasri Lanka wengi hawana matumaini kuwa hali itaboreshwa hivi karibuni. Maureen Medza, Mwanzo TV.